Tangu uteuzi wangu kama afisa mtendaji mkuu wa BRELA, mojawapo ya changamoto niliyokutana nayo ni uwepo wa makampuni mengi ambayo hayafanyi kazi au shughuli yoyote ya kibiashara katika daftari la makampuni. Yapo makampuni yenye miaka zaidi ya 50 na hayana uthibitisho kuwa yanafanya biashara na hayawasilishi taarifa za mwaka kwa maana ya annual returns kwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini au mizania ya mwaka financial statements kwa kampuni zilizosajiliwa nje ya nchi. Kifungu cha 128 cha sheria ya makampuni sura namba 212 kinazitaka kampuni zilizosajiliwa hapa nchini kuwasilisha taarifa za mwaka annual returns, ambapo kutofanya hivyo kunatupa tafsiri kuwa huenda kampuni hii haifanyi biashara kulingana na lengo la uanzishwaji wake. Kifungu cha 438 cha sheria ya makampuni kinazitaka kampuni zilizosajiliwa nje ya nchi ambazo zina ofisi za biashara nchini kuwasilisha mizania ya mwaka financial statements, ambapo kutokufanya hivyo ni kunatoa tafsiri kuwa kampuni hizo hazifanyi biashara hapa nchini. Vifungu vya 400 na 441 vya sheria ya makampuni vinanipa mamlaka mimi kama msajili wa makampuni kufuta makampuni ambayo hayafanyi biashara. Uwepo wa makampuni mengi yasiyofanya biashara ni kinyume na sheria na ni mzigo kwa wakala kwa kutunza kumbukumbu za makampuni mengi ambayo hayafanyi biashara au yameshikilia majina kinyume cha sheria kwa ajili ya kuwauzia watu wengine wenye uhitaji wa majina hayo. Hivyo basi, nimeamua kutumia vifungu tajwa hapo juu vya sheria kuanzisha mchakato wa kufuta kampuni ambazo hazifanyi biashara na haziwasilishi taarifa za mwaka na mizania ya mwaka katika daftari la makampuni. Zoezi hili ni endelevu na litafanyika kwa awamu hadi pale tutakapojiridhisha kuwa kampuni zilizopo kwenye daftari ni zile zinazofanya biashara hapa Tanzania. Katika awamu hii ya kwanza, taarifa itahusu makampuni yaliyosajiliwa nchini 5284 na makampuni yaliyosajiliwa nje ya nchi 392. Endapo kampuni yako itakuwa imefutwa, ina maana kama kampuni ilikuwa na mali, basi mali hizo zitakuwa zimepotea, au wamiliki wa kampuni watalazimika kwenda mahakamani kuomba mahakama kuirejesha kampuni hii kwenye daftari la makampuni, tunaita company restoration, kwa mujibu wa sheria. Orodha kamili ya makampuni haya tutawapatia wanahabari ili muweze kutusaidia kuwataarifu wamiliki wa makampuni na umma wa Watanzania. Pia inapatikana kwenye tovuti ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.